Kwa hiyo naomba tunapokwenda mbele kuanza miaka mingine 60 ya muungano wetu, tuongozwe na zile R4 ambayo ni dira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa na nguzo kuu nne ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Mimi ninaamini kwa dhati kabisa kwamba tukiyazingatia haya na kumtii Mungu, basi tutaendelea kwenda vizuri. Na nadhani hapa naomba niseme, pale ambapo kuna madai kwamba haki haitendeki, naomba kusisitiza sana, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo, tufuate njia hiyo, tutakwenda vizuri. Kwa hiyo ninaomba sana, pale panapokuwa na madai ya mauaji ya raia au kuteswa, ninaomba sana tusikalie kusema tu, tuyapeleke kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na ushahidi, na niwahakikishie tutayafanyia kazi kwa uadilifu. Lakini pia kuhusu ufisadi, ni kweli yako yaliyoelezwa katika taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, na niwahakikishie wananchi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais amekwisha kutoa maelekezo. Wizara zote zinawajibika kutoa maelezo pale ambapo palikuwa na hoja iliyotolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Na niwahakikishie Watanzania, Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake hatutasita kuchukua hatua pale ambapo tumejiridhisha kwamba makosa yamefanyika. Tanzania oye! Tanzania oye! Lakini vile vile nataka niendelee kuomba mihimili yote ya dola, serikali, bunge na mahakama zifanye kazi kwa ushirikiano kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu na watu wake, na kila Mtanzania aitumikie nchi yetu katika nafasi yake kwa haki, uadilifu na uzalendo. Lakini pia napenda niwasihi kuendelea, viongozi wetu wa dini na Watanzania, tuendelee kuhubiri amani, upendo na mshikamano, lakini tusiache kukemea matendo maovu, hususan ufisadi, dhulma, ubakaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya, uvunjifu wa amani na matendo yote yasiyoendana na maadili ya Kitanzania na yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali na wananchi wenzangu, kwa kuhitimisha, napenda kuwasihi Watanzania wenzangu, tusichoke kuomba dua na sala kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutujalia amani, upendo, mshikamano na ustawi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mwisho kabisa, napenda kuiomba uongozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano. Na nimefurahi sana rafiki yangu Alhaji Alhadi huko hapa, lakini pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista huko hapa na pacha wako kutoka Zanzibar, basi muone uwezekano wa kuwa na siku moja kila mwaka iwe kama leo kwa ajili ya kuliombea taifa kwa pamoja. Na baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kuja kwa wingi katika uwanja huu kwa ajili ya kuliombea taifa letu Mama Tanzania. Nasi tunaendelea kuwaombea baraka na utumishi mwema ili taifa letu lizidi kusonga mbele, na hakika Mwenyezi Mungu hatatuacha, atakuwa pamoja nasi tunapoendelea kumwomba. Asanteni sana.